Alikuwepo kaka mmoja anafanya biashara zake ndogo ndogo Dar es Salaam, akamtoa kijijini mdogo wake wa kiume, akamleta, akaanza kumsomesha, akaambia ndugu yangu, tusaidiane, ukipata wewe tuwakomboe wazazi wetu. Akamsomesha, akipata maskini machinga yeye, akipata 200 300 anamtumia bwana mdogo shule, mpaka anaidhuru nafsi yake, analala na njaa na mke wake kumsaidia mdogo wake, mpaka mke akaona hii ishakuwa too much, anaambia mume wangu, lakini ndugu hawabebeki, ukiwasaidia wanakung'ata mgongoni, baadaye hao wanakuacha. Akasema haiwezekani, hii ni damu yangu, lazima nimsaidie mke wangu, huyu ni ndugu yangu, na hivi ndio inavyotakiwa. Akamsaidia, akamsaidia. Baadaye kijana akamaliza masomo, akaanza kuwa mfanyabiashara mkubwa kwa wastani, pesa zikaanza kuingia, lakini fadhila mfadhili mbuzi, binadamu ana maudhi, akashindwa kumkumbuka kaka yake wa damu hata 200. Akanunua usafiri, kaka yake hajawahi kutembelea usafiri, lakini anafurahia maendeleo ya mdogo wake. Na wewe jiongeze basi, huyu kanisaidia huyu. Kila akipita mara huku nyumbani mambo si mazuri, anaona haya kumuomba mdogo wake, lakini mara moja moja mpaka niombe kaka, tukumbuke na sisi. Ambia haya basi, mambo mengi, weekend nitakuja. Haji. Kaka nisaidie basi kidogo biashara zangu. Usijali kaka, nitakuja. Lakini watu baki anasaidia, na ndio tabia yetu. Basi akawa hajampa msaada. Mwisho kabisa yule bwana akashikwa na maradhi, maradhi akamtupa kitandani, hata la yastati an yakum, kusimama hawezi tena. Akapelekwa Amana hospitalini, yuko hoi taabani, ambulensi imempeleka, dawa zinatakiwa, maradhi makubwa haya, pesa ya dawa hana. Akamwambia mfuate mdogo wangu, mwambie kaka yako anaumwa. Alivyofika mdogo mtu anaambiwa msaidie sasa kaka yako aliokutoa kijijini, ulikuwa huijui Dar es Salaam nini, lipa fadhila, Mungu atakusaidia, tusaidie, fanya kama kutusaidia shemeji. Angalia alichokijibu, amemkuta yupo kwenye duka anauza, anaingiza mamilioni. Ambia shemeji, mambo magumu, nikipata nitaleta. Basi njoo ukamwone kaka yako hospitalini. Nitakuja shemeji, unajua tena hapa nikimwacha mtu pataharibika, mimi nitakuja. Akaondoka, amekosa pesa ya dawa, anahuzunika huyu. Alipofika pale hospitalini, anamwambia mme wake, tuombe Waislamu watuchangie. Kaka hajakupa pesa? Ambia kanikunjia uso, kaniambia yuko bize sana, ameinama, ni mgonjwa, analia. Mwisho kabisa mke anamwambia, nilikuambia hizi ndio fadhila za ndugu, atakukana huyu, atakuruka futi 60, unaona. Anaanza kulia, ambia usinilize, usinikumbushe mke wangu. Ule ugonjwa angepata pesa, kadari ya Mungu ingepita, akashindwa kupata pesa, akafa pale pale. Lakini ndugu yake kamsaidia. Maiti ikazuiliwa, hakuna kutoka mpaka alipe. Hakuchangia hata hela ya maiti, na hata kumzika kaka yake hajamzika. Hizi ndo fadhila za ndugu hizi. Tuna tabu sisi, tutawakiwa na kiama cha dunia, hiyo kaburi inatusubiri. Kuna vituko ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa hiyo kila mmoja imsahil khata lilukhuwa walam tamsahil ukhuwa lilkhata, hata ukitendewa wewe zaidi ya hivyo, na kuomba futa kosa kwa ajili ya undugu uendelee. Usivunje undugu kwa sababu ya makosa. Utakufa vizuri, utaingia pazuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wanachuoni wanasema miongoni pia mwa vitu vinavyotanua umri ni kuishi vizuri na ndugu zako. Cha ajabu sasa, mpaka maimamu, mpaka mashehe, mpaka maustadhi wengi wana ilaka mbaya na historia mbaya na ndugu zao. Hili ni tatizo kubwa sana ndugu yangu Muislamu. Siku miongoni mwa siku nilikutana na rafiki yangu, ni imamu wa msikiti. Nilivyozungumza ndugu akasema, umenisisimua, nimesoma Madina lakini nimepotea ndugu yangu Muislamu. Nikamwambia kwa nini umepotea? Ambia nilijipa fatwa, Nikaona hawa ndugu zangu ni majahili, niachane nao, sitaki hata kuwasalimia, mahurafi waliopindukia. Kumbe nafanya makosa. Nikamwambia umefanya makosa makubwa sana ndugu yangu Muislamu, ishi na ndugu zako. Leo hii wewe ukiugua figo unakuta ndugu yako yuko tayari kutolewa figo moja. Hii ni hatari. Basi mchukue shemeji yako uliomwolea dada yako, mwambie mchangie figo. Hiyo habari hakuna. Madokta wenyewe wanasema atafutwe ndugu zake wamchangie damu, atafutwe ndugu yake amtolee figo, atakufa. Unamkuta mtu mimi nipo tayari ili nimsaidie. Hii hamuoni ni kheri hii?